Ya karibu katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani kwa ajili ya kuhusu jicho la tatu. Wapo watu ambao wanajifunza tu kiolela kuhusu jicho la tatu, lakini jicho la tatu huwa lina utaratibu na inahitaji elimu ya hali ya juu. Kuna watu ambao wao wanapiga kuhusu jicho la tatu na wanavyomwelekeza mtu ni tofauti kabisa. Basi unakuta mtu anafanya zoezi lile la jicho la tatu ndani ya miezi hata minne mitano, lakini bado hajaweza kufungua jicho la tatu, zaidi ya kuishia usingizini tu. Huwa kila akianza kufanya zoezi lile, yeye anapata usingizi. Sikilizeni niwaambie kuhusu jicho la tatu. Jicho la tatu huwa linahitaji utulivu wa hali ya juu. Jicho la tatu linahitaji mtu anayekufundisha basi aende bega kwa bega na wewe, na kila unapofanya zoezi hilo unampa taarifa, huwa nimeona dalili hii na nimeona dalili ile, ili aweze kukwambia kwamba dalili ile unatakiwa uwe hivi sasa hivi, na dalili hii kwa sababu inatakiwa ubadilishe hivi sasa hivi, kuna dalili hii inatakiwa mkae mkaa huu sasa hivi. Lakini vile ambavyo mtu tu anakuelekeza unafanya eti meditation ambayo yeye anakuambia tukaa hivi, fanya hivi, hapana, huwa hatuendi hivyo, bali unapotaka kumwelekeza mtu unatakiwa kumwelekeza mtu kweli, na ndio maana naambiwa kama mimi kwangu nakufundisha ndani ya mwezi mmoja tu. Kinachokufanya wewe usiweze kufahamu labda kama una asili ya uoga, lakini kama hauna uoga basi nakufundisha na naamini utafungua jicho la tatu, na ukifumba tu unaona mengi mengi zaidi yaliyokuwepo gizani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Allah tufanyie wepesi. Kama una mengi zaidi basi nifate katika namba yangu ambayo inaopita hapo ili tuweze kuzungumza zaidi, na kama utahitaji kufundishwa nitakwambia ada yake. Kama uko tayari nitakufundisha inshallah. Bye bye.